Yapi yaliyojiri kwenye taarifa za usajili tofauti tofauti ambazo zimeendelea kushika hatamu hususan vilabu hivi pendwa kabisa vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo tunaenda kusikia hisia zao na matarajio yao kuhusiana na sajili ambazo zinafanywa na vilabu vyao. Basi kwa upande wangu wa kulia tunao wananchi hapa, nao wanajificha ficha. Kiongozi kwema, karibu bwana. Mwananchi wewe kiongozi, karibu. Basi tutoe nafasi ya upendeleo kwa wana Msimbazi, tunao hapa. Tumesikia hapa wamepiga sana domo alafu wanakimbia sasa hivi. Bwana mwananchi, karibu bwana. Kiongozi, upo vizuri? Basi natoa nafasi ya upendeleo kiongozi, karibu. Karibu. Mimi nitoe nafasi ya upendeleo kwa shabiki yoyote ama mdau yoyote wa michezo tuweze kuzungumza machache. Kiongozi, karibu bwana.
Kuzungumza hata na mimi. Asante.
Shabiki wa timu gani kiongozi?
Mimi da Yanga Afrika.
Yanga lialia.
Vibaya mno.
Bwana, usajili unaendelea. Yanga wameshusha kwa sasa, inaonekana ni safu ya ushambuliaji, viungo pamoja na mabeki. Tunaona Gael Bigirimana yeye ni kiungo. Beki ameongezeka Lomalisa. Kwenye safu ya ushambuliaji tunaye pale Kambole pamoja na Bernard Morrison. Bado kuna haja ya kuongeza tena vyuma ama wanatosha kabisa kuweza kuipeperusha vyema bendera ya wananchi kwenye michuano ya kimataifa?
Hawa wanatosha, na kwa taarifa tulizonazo bado mmoja.
Ndio. Ndio.
Bado mmoja na yeye ndo atakuja kukamilisha hiyo ratiba hapo, tutakuwa tumesimama vizuri sasa sawa sawa. Ila sasa kwa upande wangu mimi hata huyo mmoja akiongezeka, lakini kwa mimi kwa maono yangu jinsi ninavyoona bado kuna nafasi moja ambayo hatuko sawa.
Ndio.
Na sijui, lakini hayo ni masuala ya mwalimu, sijui lakini atacheza nani kule kimataifa. Lakini winga ya kulia kidogo haiko sawa. Alafu kuna mtu anaelea elea tu hapa Tanzania na ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi. Mimi Simon Msuva.
Nani huyo?
Huyu anaelea elea tu, yani anaelea elea, hajijui yeye mwenyewe mpaka sasa hivi hajijui atacheza wapi. Lakini mimi kwa upande wangu ningeomba viongozi wa Yanga kama kweli wanasikia, wangefanya utaratibu, huyu mtu ana uwezo wa kwenda kutusaidia kule mbele.
Kabisa. Winga ya kulia pale tunaona kuna nyota ambao wanahudumu kwa sasa.
Ndio.
Wako pale wakina
Jesu Moloko, Dennis Nkane.
Jezi Morocco, Nkane ameongezeka pia Bernard Morrison ambaye anaweza akacheza winga zote mbili.
Ndio.
Bado kuna haja ya kuongeza chuma kingine.
Benadi huyu moja kwa moja tunampeleka kushoto. Kwa sababu kushoto naye hatuna mtu. Kumbuka tulikuwa tunatumia kiungo Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Lakini naye kiungo huyo ameshaondoka. Yacouba Songne majeruhi, na naona hapa labda kuna tetesi anaweza akaenda Geita kuongeza kiwango chake kwa sababu alikuwa muda mrefu alikuwa hajacheza.
Ndio.
Kwa hiyo huyu sidhani kama tutaenda naye mazima kwamba tumuamini basi naye akacheze, hapana. Winga ya kushoto tutaweka Bernard Morrison, lakini winga ya kulia huyu Dennis Nkane bado umri bado. Sidhani, siamini, lakini bado tumemuona nani Jesu Moloko, kwa kweli kiwango chake sisi wengine hakijatufurahisha kwamba kitaweza kutusaidia kule kimataifa. Hiki kiwango chake huyu bwana hakijatufurahisha. Hata kama atabaki, lakini mtu wa maana kama hawa pengine waliosajiliwa, mtu wa maana awepo kucheza ile nafasi.
Chico Ushindi, lakini tumeona alikuja kuongeza nguvu hapa.
Ndio.
Bado hajaweza kuivaa viatu na tumeona amewasha moto kweli kweli kunako kuelekea msimu kuisha huko.
Hapa. Hapana, Chico Ushindi ni kama amejitafutia usajili tu, amejitafutia mkataba mpya. Lakini uwezo wake kwa kweli mimi sijaridhika nao. Kama ni kweli miezi 6 ambayo tuliingia nayo na imeisha, basi tumwachie tu aende. Lakini tungepata watu ya aende zake, tumepata watu wengine ambao watatusaidia, na zaidi zaidi Simon Msuva angetusaidia zaidi.
Arudi. Kwa sana sana kwenye winga hiyo ambayo unaona bado imepelea pelea.
Bado imepelea.
Ni mchezaji wa kaliba ipi hasa ambayo Yanga wanahitaji?
Mfano Simon Msuva japo ni Mtanzania, lakini unaona kwamba amecheza vilabu vile vikubwa kule.
Professional.
Ametoka Wydad Casablanca, na leo hii Wydad Casablanca tunavyozungumza ni bingwa wa Champions League ya Afrika. Lakini Simon Msuva alikuwa anacheza kwenye hiyo timu na alikuwa anaaminiwa. Na wakati mwingine anafunga, tunaona anafunga, anaingia, anafunga hata bao moja hilo hilo ambalo linaipa ushindi timu yake. Kwa alikuwa ni mchezaji mzuri. Kama unacheza ligi ya Morocco, ligi ambayo ina viwango vikubwa, maana Morocco na sisi ni tofauti. Kwa hiyo huyo ni mchezaji mzuri na unaona kabisa akitoka kule akija huku kwenda kulisaidia taifa lake, ni mchezaji ambaye anafanya mambo zaidi kwenye taifa hili la Tanzania. Kwa huyu angetusaidia.
Lakini bado anahusishwa na upande wa pili pia. Naona kweli Young Africans mtaweza kufurukuta na nguvu ambayo imewekwa upande wa pili.
Ni kweli anahusishwa na upande wa pili, lakini kama nilivyokuambia kwamba Simon Msuva yeye mpaka sasa hivi hajijui atacheza wapi msimu ujao. Lakini Yanga sasa kama rais wetu alivyotuhakikishia, sio tu kutuhakikishia, na sisi wenyewe tunaona kwamba Yanga akitaka mchezaji na klabu yoyote hapa Tanzania, yani wakigombania, yeye Yanga lazima amchukue. Hakuna mwenye nguvu zaidi ya hiyo. Hilo liko wazi.
Kipi hasa ambacho kinawapa kiburi?
Liko wazi kwa sababu hata usajili wa msimu huu na usajili huu ambao unaofanyika sasa hivi unaonekana dhahiri. Wenzetu mpaka sasa hivi mchezaji wa kimataifa wanaenda kumtoa Coastal Union.
Bwana, hayo ni kuhusiana na sajili zinazoendelea ndani ya timu ya wananchi. Pengine kwenye beki kule mmekamilika.
Yaani beki tumekamilika vizuri mno kwa sababu huyo mtu aliyekuja huyu beki ya kushoto sasa, huyu ndo maana ile nafasi tulikuwa tunacheza msimu uliopita, maana walikuwa karibu watu wanne wamecheza ile nafasi. Lakini ukiona nafasi inachezewa na watu zaidi ya wanne, ina maana kocha bado hajaona nani sasa atacheza hiyo nafasi. Kwa maana alikuwa anacheza Kibwana wakati tunajua ni fullback namba 2, alikuwa anacheza Faridi Musa wakati tunajua yeye ni kiungo, ni winga. Alikuwa anacheza Bryson Rafael pamoja na Yasini Mustafa. Bryson bado umri wake mdogo, lakini Yasini Mustafa pia na yeye alikuwa ni majeruhi yamemwandama. Kwa hiyo bado nafasi hiyo ilikuwa inahitajika apatiwe mtu, na kweli huyu mtu aliyekuja CV yake tu inalizisha.
Sentafu pale bila shaka, beki ya kati.
Yaani bila shaka yoyote, kwa sababu tayari moja kwa moja huyu kiungo aliyekuja Gael Bigirimana anamrudisha sasa Zaili Sentafu, yani Kibangala. Kwa hiyo yani Kibangala, Litombo, unaona Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job. Yaani hao masentafu tuliokuwa nao, ingawa bado kuna Ibrahim Bacca pamoja na nimesikia nani jana, nimesikia nani wamemuongeza mkataba Ninja sijui, lakini hata maana kuna mashindano, tuna mashindano mengi. Hata kule Mapinduzi nayo ni mashindano. Kwa hiyo ni mashindano yao watacheza, sio mbaya. Kwa hiyo hao tuliokuwa nao sentafu, ukuta wetu wewe unafikiri wewe mwenyewe unajua, ingawa hiyo namba 3 tulikuwa ni shida, lakini hamna mtu ambaye ameweza kutufunga katika ligi kuu. Sio katika ligi kuu, mashindano yote msimu huu hamna timu iliyopata ushindi kwa Yanga. Ingawa hiyo fullback namba 3 ilikuwa ina shida, lakini sasa fullback namba 3 imepatiwa mtu nyuma hapa Djigui Diarra kama kawaida. Kwa hiyo hapa sidhani kama msimu ujao tena kuna uwezo wa kupoteza mchezo wa aina yoyote.
Na mimi nataka tuskani pale tukiangazie kikosi chote kuanzia golini. Djigui Diarra na wanaomsaidia wanatosha ama bado inahitajika wa ziada
Djigui Diarra na wanaomsaidia yupo yule bwana mdogo, yule bwana mdogo naye yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana ingawa hapati sana nafasi ya kucheza, lakini kwangu mimi yule bwana mdogo anatosha.
kuelekea michuano ya kimataifa? Inatosha.
Kwa sababu gani? Kwa magolikipa wa Tanzania. Kwa magolikipa wa Tanzania tuseme tu ukweli, ukimuondoa Aishi Manula, tunajua Aishi Manula uwezo wake ni mkubwa. Atuongee kishabiki zaidi kwamba yuko kule, tunajua uwezo wake ni mkubwa. Lakini ukiondoa Aishi Manula, anayefuata ni yule bwana mdogo.
Naam, tuangazie pale kwenye safu ya kiungo cha kati.
Kiungo
Tayari Gael Bigirimana anaenda kumrudisha nyuma, yani Kibangala, kwa mujibu wako kama ulivyosema.
yani Kibangala, ndio.
Pengine pale Gael Bigirimana anasimama na kina nani?
Gael Bigirimana pale ana watu wengi kwa sababu kuna Gael Bigirimana, bado kuna Khalid Aucho, bado kuna huyu nani huyu alitokaga Kagera Sugar nani huyu?
Mauya
Zawadi Mauya. Sawa, bado kuna huyu Babu Kaju. Sawa, au viungo hapo katikati wanatosha kabisa kabisa.
kabisa. Safu ya ushambuliaji kule tumalize.
Viungo washambuliaji, nafikiri viungo washambuliaji wapo wengi hao kama unavyoona. Aziz Ki anakuja. Mimi shika maneno yangu. Shika haya maneno yangu. Tarehe saa 6:01 wewe ningia kwenye peji ya Yanga.
Ya Instagram tayari. Uhakika tunasubiri tu mtu atambulishwe leo mida ya kula mchana, mida ya watoto wadogo. Sisi tunatambulisha mida ya watu wazima. Watoto wadogo hii mida hii sio kila mtu aone. Mida ile.
Mayele anasaidiwa na nani kule mbele?
Fiston Mayele atasaidiwa Lazarus Kambole pamoja na kama kawaida Elite ya Ebeneza Makambo. Kwa tuna mastreka watatu Tuna mastreka watatu, viungo kama hao unavyoona mawinga, Bernard Morrison yupo kule Ambundo upande wake. Kwa kiufupi tusikenda mbele na kurudi nyuma, Yanga imetimia. Na ukisema unajua tukiacha tu uzoefu kwamba Simba wanajitia wao ni wazoefu. Lakini ukiangalia Yanga na ukiangalia Simba, hata ukipewa leo hii utasema hawa ndio watakwenda kufanya vizuri kimataifa kuliko hawa. Na nina uhakika mimi, na uhakika hata namba yangu nikupe. Simba atatangulia kutoka, sisi atatuacha tunaendelea.
Bwana, mimi nashika maneno yake, anasema Simba atatangulia kutoka, Yanga nyinyi atawaacha
sisi atatuacha tunaendelea. Na uhakika huo.
Ulimi uliponza kichwa.
Na uhakika mimi Simba atatangulia kutoka, atatoka. Japo yeye anaanzia hatua nyingine. Sisi tunaanzia huku preliminary. Lakini sisi tutakwenda makundi na tutakwenda robo finali. Yeye msimu huu atatuacha, sisi tutakuwa tunaendeleza kupeperusha bendera.
Kuhusiana na zile sajili zinazoendelea ndani ya timu ya wananchi, nataka kusikia kutoka upande wa wekundu wa Msimbazi. Tunaye hapa shabiki wa Msimbazi. Kiongozi, hii rangi nyekundu na hakika karibu karibu tuweze kuzungumza machache. Kwema kwanza. Kwema.
Kwema kwema.
Shabiki wa timu gani kiongozi?
Wa Msimbazi.
Simba lialia. Bwana, umeshusha Nasoro Kapama, umeshusha Habibi Kiombo, Moses Phiri na sajili bado zinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumemuona pale Victor Akpan. Pengine kama shabiki unaona timu yako ikikufanyia kile ambacho unaona ni sahihi kuelekea kwenye michuano ambayo inafuata msimu unaofuata?
Naona usajili unaendelea lakini bado kimataifa bado. Hapa nyumbani naona wanaenda vizuri lakini kimataifa bado.
We kiu yako ni timu iweze kukata kiu yenu ya kimataifa, so waweze kushusha nondo za kimataifa.
Ndio kiu yetu yani, ndio kiu yetu hiyo kimataifa.
Na ni wachezaji gani hasa ambao kwenye nafasi zipi pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi unaona bado kinahitaji watu wa kwenda kufukia fukia? Ni safu ipi ya ulinzi, kiungo ama ushambuliaji?
Pale nafasi ya beki wakati na viungo wakati.
Beki wakati mnaye pale Onyango pamoja na
kuongezea, tunaenda klabu bingwa huko. Nataka kuongezea pale beki wakati.
Hao waliopo ina maana hawatoshi bado.
Tunaongezea.
Ndio.
Beki alafu pale kati ni viungo wa kabaji.
Ndio. Kuna Nungunungu pale, kuna Tadeo Luanga, kuna Sadio Kanouté. Pengine bado kuna shida ya kuweza kuongeza mtu mwingine wa ziada.
Pale kuna nia kuongeza pale, sababu pale kuna wengine wanaachwa pale. Inabidi tuongeze pale kati.
Na kwenye safu ya ushambuliaji umeona kuna kasoro yoyote pengine ungetamani timu ifanye marekebisho?
Pale kwenye safu ya ushambuliaji tuongeze pale, sababu waliopo pale wamecheza muda mrefu, kwa wamechoka. Nataka tuongeze mastreka pale.
Meddie Kagere tunaye pale, Prince Kope Mushimba Mugalu, Habibu Kiombo ameongezwa, bado kuna kina Sako anaongeza nguvu pale, kina Banda bado tu hawezi kutosha kwa mwana Msimbazi kuweza kujidai kuelekea michuano ya kimataifa.
Kwa pale kwa striker. Striker pale inabidi tuongeze pale.
Ndio.
Kwa sababu pale Mugalu kashaondoka, Kagere kaondoka. Kwa pale inabidi tuongeze striker wa kimataifa.
Ndio. Naam. Basi kwa uchache ni hayo ambayo wadau wameweza kuyadokeza kuhusiana na sajili zinazoendelea.